Tunajadili kwa kina ni kwa namna gani unaweza kuhakikisha kwamba afya yako ya akili inakuwa salama hasa katika maeneo ya kazi. Alex, karibu sana.
Asante sana.
Mimi natamani tuanzie hapo kwenye maoni ya wasikilizaji wetu na wafuatiliaji wetu mitandaoni kuhusu njia zao ambazo wamezitaja wanazitumia kuhakikisha kwamba wanakuwa na ustahimilivu wa afya zao za akili. Hizo ni njia sahihi?
Nyingi ya njia ambazo wamezitaja ni sahihi, isipokuwa ile ya kutumia vilevi si sahihi sana.
Kwa nini?
Tunasema ni njia ambayo haina afya kwenye kulinda afya ya akili, kwa sababu jinsi ambavyo atakuwa anatumia vilevi kwa ajili ya kuondoa kiwango chake cha msongo au kupunguza ile kemikali pia inafanya mabadiliko kwenye akili yake. Kwa hiyo baadaye ile ubongo na vimfumo vile vya mifumo yote ile ya ubongo inaweza ikatengeneza pia tabia nyingine ambayo ni tegemezi kwenye kuondoa kupunguza msongo kwa njia ya kutumia kilevi, ambaye baada ya muda mrefu tena itatengeneza sio tu tabia mpya, itatengeneza ugonjwa mwingine ambao tena utaleta madhara kwenye afya yake ya mwili. Ndio maana tunasema sio njia sahihi sana ya kutumia kilevi kupunguza kiwango cha msongo.
Makazini ambapo ndio eneo ambalo tunapenda kujikita zaidi, watu wanalalamika sana. Yaani unakuta tu mtu amefika ruki ana hasira leo, anafoka tu. Temidayo amefika siku hiyo, yani ni haongei, hafoki, afanye nini lakini hazungumzi.
Sukari.
Ukimwambia tu Temi vipi? Ni aje fresh.
Mm.
Nini kinasababisha hasa msongo wa mawazo kwenye maeneo ya kazi?
Vipo vitu vingi ambavyo vinasababisha msongo wa mawazo maeneo ya kazi. Ni pamoja na kazi nyingi pasipo muda wa kupumzika, unafanya masaa mengi sana au na zaidi ya kazi mbili tatu kwa muda mfupi. Lakini mazingira ya kufanyia kazi yanaweza kuwa sio rafiki, lakini labda ukatili unaofanyika kwenye maofisi, ukatili wa kingono, ukatili wa aina mbalimbali, unyanyasaji, kutengwa, lakini pia kama mtu ana uhatarishi wa ukatili aliotendewa huko nyuma, unaweza pia ukawa unaonekana upande wa kazi, kwa sababu ni muda mwingi anakaa kazini, anafanya 60% nadhani, statements zinasema sasa hivi 60% ya mfanyakazi anatumia ya maisha yake anatumia akiwa kazini.
Kazini ya.
Ya, kwa hiyo na 60% ya wafanyakazi binadamu wako kazini. Kwa hiyo yale mazingira ambayo sio rafiki kwa huyo mfanyakazi anaweza kuwa ni chanzo cha msongo eneo la kazi.
Kwa kiwango gani waajiri wanaweza kuhakikisha kwamba kwa namna gani wanaweza kuhakikisha kwamba wanatengeneza mazingira rafiki na salama kuhakikisha kwamba haya mambo ya afya ya akili, msongo wa mawazo, sonona haviwapati wafanyakazi wao?
Kwanza kuweka mazingira ambayo mfanyakazi anaweza kuwa huru kusema anachojisikia. Kama anakuwa hataki, hayuko vizuri, anakuwa yuko huru. Akisema anahitaji kumuona mwanasaikolojia, mtaalamu wa afya akili, asinyanyapaliwe. Hiyo ni njia nzuri sana ambayo ni rafiki ya mwajiri aweze kutambua au kuwasaidia wafanyakazi wake waweze kupata huduma ya afya ya akili. Kuna ile kwamba kuna mwingine akishasema tu mimi najisikia labda nina huzuni na nini, anaweza akaanza kumuita majina yale, kwa mfano labda huyu kawa chizi au kanini. Hiyo inaweza kuwa inapunguza, inaleta barrier ya kuelekea kwenye kupata huduma. Waajiri wakitengeneza mazingira ambayo ni rafiki itasaidia sana, lakini pia kuwa na clear job roles kazini. Kuna baadhi ya ofisi unakuta mfanyakazi hajui kazi yake hasa ni ipi. Nishakutana na mteja mmoja ambaye chanzo chake cha stress ilikuwa hana clear jobs, clear nini roles, job roles ile kwamba ajue anafanya kitu gani.
Description.
Kwa hiyo mwisho siku ikawa inamletea msongo. Lakini kwa kuna clear job roles za yule baada ya kuwa ameajiriwa kwamba unafanya hapa, unafanya hivi, muda wako wa kutoka ni huu, muda wako wa kupumzika ni huu, kama kuna over itakuwa ni hivi. Hizo zinasaidia kurekebisha kiwango cha msongo cha mfanyakazi. Ofisi nyingi zinakuwa hazina. Muda wote unapewa kazi, muda wote unahamishwa labda sehemu fulani, unaambiwa nenda huku. Hizo zinaweza zikaleta kiwango cha msongo. Wengi wafanyakazi wanafurahia kazi nyingi, anasafiri nini, anapata fedha, lakini mwisho wa siku zinaletea msongo. Shapata mteja mmoja ambaye naye alikuwa kazi yake ni kuzurura, mara anaenda huku, mara amefika siku mbili kafanya kazi yake, siku inayofuata sio anasafiri kwenda huku, hela anaingiza na nini, lakini mwisho wa siku zikawa anapata zile tunaita burnout, unaita msongo moto, kiwango kikubwa cha msongo, kwa sababu hapati muda mzuri wa kupumzika, japo kwamba anapata fedha nyingi, lakini hapati muda mzuri wa kupumzika. Kwa hiyo kwenye mazingira ya kazi kwa kuna clear job roles, ni hiyo ni nzuri, lakini pia kuwa na breaks between unapofanya kazi, kwa kuna muda ambao una kupumzika.
Yaani unakuwa unafahamika. Yaani mtu akikuona asilalamike kwamba mbona yuko huku saizi. Sasa mara nyingi kuna sehemu za kazi unakuta kupumzika, unasubiri muangalie bosi yuko wapi ndio upumzike. Sasa yale sio mazingira rafiki, lakini kuwa labda na vyumba maalum ambao ni kwa ajili ya recreation, kwamba ukiona wewe unataka kumeditate mwenyewe na nini, unaenda kwenye chumba chako nakuta hata mtu akikuta kule hawezi kushangaa na kukulebo, anakuta unafanya deep breathing kwa mfano. Hizo deep breathing kama mmezoeana sana unaweza kufanya lakini kama hujazoeana utaona aibu, si ndio? Lakini ukiwa kule ukikuta kule sasa, hii ni special room for relaxation, kwamba kama utaenda kufanya deep breathing zangu, utafanya meditation zako, utaenda kuimba, utasikiza nyimbo zake, ehe, una relax.
Utapiga kelele.
Hiyo ni muhimu sana. Na vile vile kwenda likizo, watu wengine hawachukui likizo, ni vihatarishi pia. Hivyo havipo upande wa mwajiri, ila pia vinaweza kuwa upande wa mwajiri kwamba yeye wafanyakazi wake muda wote hawana likizo. Hiyo ni hatari pia. Au yeye mwenyewe anaweza kupata nafasi ya kwenda likizo, anaahirisha kwa sababu anajua kuna muda wa kutengeneza fedha, kwa hiyo kwa nini niende, anaahirisha. Kwa hiyo zote hizo zinahatarisha afya. Kwa hiyo kuna upande wa mwajiriwa na mwajiri mwenyewe.
Daktari, kuna ripoti hapa naiona ya World Bank au Benki ya Dunia inasema walifanya tafiti kwenye makampuni 25 katika nchi 125 duniani na wakafanya tafiti hiyo katika wafanyakazi milioni 2. Hizi kampuni zote zilikuwa zinatumia kama kampeni vya kuhamasisha afya ya akili makazini mwao, na ilionyesha kwamba makampuni haya ufanyaji kazi au ufanisi uliweza kuongezeka.
Yes.
Katika mazingira yetu ya Kitanzania, wewe umehudhuria na umefanya kazi na wagonjwa wengi, pengine wamekuja kwako, ushapata ripoti ni kwa makampuni mangapi huwa yanafanya hizi mambo ofisini kwao?
Hata hapa Tanzania kuna taasisi au kampuni ambazo zimefanya hizo program za wellness. Kuna kampuni kwa mfano insurance ya Strategies ilifanya sana hizo kazi kwa, kuna baadhi nadhani ya mtaalamu mmoja alikuwa anatumia insurance ya Strategies kutoa huduma kwa wafanyakazi wake, lakini sina data ya kwamba mafanikio yake yalikuwaje, lakini inafahamika wellness program au huduma za afya kwenye maeneo ya kazi zinaongeza sana uzalishaji, zinaongeza morali ya kufanya kazi, zinaongeza team working, zinasaidia kupunguza kiwango cha msongo. Na kuna taasisi ambayo nilifanya ambayo nasema hiyo ndio sitaitaja, nilikuta asilimia, nazungumzia upande wa kiwango cha msongo ndio maana siwezi kuitaja.
Usitaje taasisi yoyote.
Asilimia 40 ya wafanyakazi ambao niliweza kuzungumza nao nikakuta na kiwango cha juu cha zaidi ya 40 cha juu cha msongo. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kiasi gani kiwango cha msongo kinakuwepo mahali pa kazi. Kwa hiyo nijibu tu kwamba kweli wellness program au huduma za afya iwe ya akili au afya za mwili zinasaidia sana kuongeza uzalishaji mahala pa kazi.
Dokta, kuna uoga upo kwa wafanyakazi. Kuna mwingine anagundua pengine nina depression au labda nina tatizo lile la wasiwasi, wanasema anxiety.
Ndio.
Lakini sasa na kazi nahitaji na nina uwezo wa kufanya, ila nina hilo tatizo. Sasa pengine nitakapomwambia mwajiri wangu naweza nikapoteza nafasi ya kufanya kazi, au akinigundua kwamba labda kuna muda nahitaji nafasi labda kupumzika, naweza nikapoteza ile nafasi ya kazi. Unashauri watu wafanyaje?
Cha kwanza ndio maana kwenye hii theme ya mwaka huu, topic ya mwaka huu ya kuipa kipaumbele afya ya akili maeneo ya kazi. Tunafanya hii elimu kwa wafanyakazi pamoja na waajiriwa. Nadhani unaweza ukaona pale nani Dodoma maadhimisho ya afya ya akili kitaifa.
Yes.
Hospitali ya afya ya akili ya taifa pale Mirembe imeweza kualika waajiri na waajiriwa, wanakutana pale Dodoma Hotel pamoja of course na upande wa Wizara ya Afya, waziri muhusika wa afya, wote wameitwa kwa sababu hii elimu yote inahusika kwamba kuna upande wa wafanyakazi wana namna yao, lakini kuna upande wa wanaoajiri wana namna gani ya kufanya ili kuweza kuboresha afya ya akili. Ndio maana nilizungumza ile la mwanzo, kuwa na mazingira ambayo ni rafiki ya mtu kusema ambacho anapitia. Hilo ni namba moja, kwa sababu likiwepo katika ofisi ina maana mtu hawezi kupata shida. Cha kwanza pia yeye mwenyewe mwajiri aelewe kuna hao wafanyakazi wake pamoja na yeye anapitia changamoto za afya ya akili akiwepo kazini. Changamoto ya afya ya akili inaanza toka mtu anazaliwa.
Yani tukisema neno afya ya akili ya mtu inaanza toka anapozaliwa mpaka anapokwenda kufariki, atakapokuwa amepoteza nani maliza muda wake kuishi duniani. Lakini sasa changamoto anaweza akazipata kwenye hiyo safari, kwa sababu kila mmoja ana afya ya akili, na kuwa na afya ya akili sio tatizo, lakini inaweza kupata dosari kila hatua anayopita. Kwa hiyo akielewa vile, na maana anajua hata yeye mwenyewe anaweza kuwa pamoja na promotion yake ya kuwa bosi, tayari inamweka kwenye hatarishi kwa kuwa na changamoto ya afya ya akili. Ni kitu kizuri anakuwa promoted, amekuwa manager, lakini ajue hiyo inaweza kumuongezea kiwango cha msongo mkali na akakuta anapitia changamoto ya afya ya akili. Na anaowaongoza wanaweza kupitia hivyo hivyo kama anavyopitia yeye. Kwa hiyo kuwepo na mazingira yale mazuri rafiki, na maana atasema alafu yeye atamconnect, atamwambia ngoja niku hasa kama ni HR anamconnect kwenye taasisi, au kama kuna psychologist wa ile taasisi anakuja anatoa huduma yeye pamoja hata na familia yake.
Yeah.
Kwa mfano hiyo nilikuwa nasema ya strategies waliokuwa wanafanya hapo Masaki, ilikuwa wanahudumia wafanyakazi pamoja na familia yake, kama ni mke, watoto, kwa sababu kule pia kama hakuko vizuri, changamoto utaiona maeneo ya kazi, kwa sababu huyu mtu anatumia muda mwingi kazini.
Alex, mimi muda unatutupa mkono, lakini na swali kuhusiana na nyinyi ambao mnatoa huduma hizi za kutuponya akili zetu.
Ndio. Ndio.
Nyinyi pia ni binadamu. Nani anawatibu nyinyi?
Ndio. Swali zuri sana. Kama ungeweza kupata, leo tumefanya symposium ya mental health at workplace pale kazini kwetu hospitalini. Tunashukuru kuna mfanyakazi mwenzetu ambaye ni mwanataaluma kama sisi, aliweza kutoa evidence ya yeye ambavyo anapitia kwenye hali yake ya changamoto za afya ya akili. Kwa hiyo haimaanishi sisi kuwa professional hatuwezi kupitia changamoto za afya ya akili. Kama ambavyo ni daktari wa sukari anaweza kaugua sukari, daktari wa pressure anaweza kaugua pressure, kwa sababu matatizo yote ni ya kitabia. Kwa hiyo hata kwenye afya ya akili sisi pia ni product ya nini? Ya the past. Yaani si tuko hapa lakini kwamba sio kwamba hatujapitia changamoto katika mazingira yetu. Inawezekana tumetoka kwenye dysfunctional families. Kwa hiyo inawezekana pia hata sisi tuna uhatarishi wa kupata changamoto za afya ya akili. Kwa hiyo maana yake hata sisi tunahusika, tunapokuwa tunajisikia ndivyo sivyo, tunaenda kupata huduma kwa wenzetu. Kwa mfano kama ni psychologist mwenzangu au ni daktari ambaye najua na uelewa mambo ya afya ya akili, bado naweza nikapata service the same. Kwa hiyo haituondoi sisi kuwa wataalamu wa afya ya akili, tunakuwa na immunity kwenye kupata changamoto za afya ya akili. Hata ukiwa una ubobezi wa aina gani haikufanyi kuwa immune kwenye kupata changamoto ya afya ya akili. Kwa hiyo ni kila mtu anapata changamoto.
Daktari, nawezaje nika control matatizo yangu ya nyumbani yasilete shida maeneo ya kazi, aidha kwangu au kwa wanaonizunguka eneo la kazi, kwa maana ya wafanyakazi wenzangu?
Ni kitu ambacho ni kipana, kinaweza kisimalize muda huu mjadala wake tukatumia.
Japo kwa ufupi tu.
Ni kwamba si rahisi ukasema kwamba ukamaliza matatizo yaliyotokea nyumbani. Yanawezekana yakawa yanasovika, yanasuluhishika, lakini yanaweza akawa hayasuluhishiki kwa sababu inategemea na nature ya matatizo ya kule nyumbani.
Msingi wangu wa swali ni kwamba yani nawezaje nikajizuia shida zangu au stress zangu za nyumbani nisizilete eneo la kazi likaathiri utendaji kazi wa watu wengine au wa kwangu binafsi.
Sasa hiyo ndo nasema hiyo ni awareness tu, kwamba ukielewa kwamba shida za nyumbani hutaki kuzipeleka kazini au za kazini kuzipeleka nyumbani, hiyo ni understanding inayohitajika. Lakini yawezekana zikawa zinakuzidi, huwezi kuzuia kwa sababu wewe uko out of control, na hiyo ndio maana zinaweza kujitokeza bila wewe kuamua. Yaani wewe unaweza kushangaa tu unataka kuzuia, lakini unashangaa zinaonekana. Sasa ina maana ukiona hivyo, ina maana wewe tafuta mtaalamu wa afya ya akili kwa ajili ya consultation ili aweze kufanya assessment, akusaidie, ajue kama kuna kitu ambacho unashindwa kukienda, kwa sababu uwezo wa kukabiliana na changamoto pia tunatofautiana. Kila mtu mwingine ana resilience kubwa sana, kuna mwingine ni ndogo. Yaani kuna wengine ile bucket ya kubeba matatizo ni kubwa, wengine ni kadogo. Kwa hiyo kuna mwingine akipata sukari kadogo tayari ana nani, lakini kuna mwingine paka ziwe kubwa sana ndo aweze kulipuka. Kwa mantiki hiyo ina maana inawezekana vingine ni jinsi ambavyo mtu kaumbwa, iye unabidi ukubaliana nayo kwamba mimi na uwezo mdogo wa kuhandle stress. Kwa hiyo nisiruhusu zile stress zinakuwa fanyaje, zinakaa muda mrefu. Kwa lugha nyingine ambayo labda unajibu unaweza kuwa sahihi kwako ni kwamba kila tone ya kistress kikija, kuwepo na njia ya kuiondoa. Kila stress inapokuwepo na njia, kama uiondoe ina maana itajaa, ita overflow and then itaonekana mahali pa kazi, itaonekana mahali wapi sijui barabarani, itaonekana nyumbani, kwa mtindo huo.
Asante sana Alex Vedastus Ndagabwene, msaikolojia tiba kutoka idara ya afya ya akili na magonjwa ya akili kutoka Hospitali ya Taifa ya Muhimbili.
Yeah.
Umetupa madini sana leo.
Sana.
Kama mabosi wa maofisi mbalimbali wamesikiliza haya mahojiano, naamini kuna namna wataenda kunyosha mazingira fulani
Na kujinyoosha
Asante, asante.
kwenye maofisi yao.
wenyewe.
Asante sana.
Sisi wenyewe mabosi.
Asante sana kwa kuja Crown FM na Crown Media, na hapa ni nyumbani. Tuna imani siku Nyingine tukipiga simu utakuja na
Utakuja
Kila wakati.
karibu sana.
kutushughulikia sukari.
Haina shida, haina shida. Asante sana. Asante sana.
Crown Media.
Sawa sawa.
Crown Media. Hapa ni nyumbani.